Nimembeba Salma anakoroma, kumbe Salma ndo anaenda jamani.
Mama Linda.
Nimembeba Salma anakoroma mimi, kumbe Salma ndo anaenda.
Basi nyamaza, nyamaza. Basi tu poleni jamani.
Salma, ungeniambia hata neno wakati nimekubeba mimi Salma.
Basi nyamaza Mama Linda. Mama Linda. Nyamaza basi twende na mwenye atulie jamani.
Ah, mama wewe hujamuona Salma wewe, au kumuona Salma, au kumuona Salma, angesema hata neno tu.
Ndio. Sasa tutafanyaje jamani?
Kumbe unakoroma vile ndio mwisho wako Salma, kumbe unakoroma vile na kubeba mikononi mwako ndio mwisho wako Salma, Salma.
Nyamaza Mama Linda. Nyamaza Mama Linda basi. Hebu jikaze basi hebu.
Oh, mtoto watu alifanya nini Mungu?
Nyamaza. Basi.
Ninajua Mungu unaweza, hata ili uliweza kuzuia, lakini Baba ninakushukuru, inatosha, inatosha.
Tulia basi. Tulia basi. Hebu jikaze basi. Kimya basi.
Inatosha.
Basi.
Mwenzenu sielewi, naona maoto.
Mwachie Mungu. Basi.
Sele mdogo wangu Mwamvita tuliongea
Hey.
Basi.
saa 11 tunaongea mdogo wangu. Hukuonyesha dalili yote ya chochote, tuliongea mdogo wangu.
Mungu, nataka fimbo fumbo hili.
Salma tulicheka. Salma tumekaa wote. Salma
Salma, jana umekuja kwangu na niambia Mama Linda, nishone sketi yenye V katikati. Salma wewe, Salma leo umeenda.
Muonea mtoto. Muonea hata kama unamuonea Salma. Lala kitandani, mwingine yuko chini. Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka. Nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu, ulifanya nini?
Wakutenganishe Mwavita.
Mwavita, ulifanya nini? Kuna nini?
Ulikosa nini Mwavita?
Hata
Mbona uko na neno na mtu? Ulikuwa mkimya, ulikuwa mkimya, Mwavita, ulikuwa mkimya.
kama jamani, hata kama Mwamvita ndo hivyo. Kamkuta Mwamvita amelala.
Mwavita alikuwa mkimya, Mwavita wetu.
Nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Oh, alikuwa mkimya Mwavita wetu.
Sielewi.
Tuendelea tukutuambia.
Basi ndo hapo habari ndio ikawa hivyo.
Ilikuwa mida gani wakati umemkuta na
Ilikuwa saa 8 usiku. Nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona. Ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani. Ndo ambao ndo mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli. Sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua, sijui. Sijui.
baada ya hapo kitu gani ambacho kilifuata?
Tulienda polisi hospitali. Tukarudi hapa na polisi kwa ajili ya uchunguzi. Ndo tukapata hizo taarifa kwamba wote wawili tayari. Maana yule mama mtu wakati anaondoka hapa mimi nilipata mashaka. Maana alikuwa amemfunika kabisa, nikasema huyu sidhani. Lakini mtoto mdogo alikuwa anakoroma, nikasema afadhali huyu anaweza. Lakini tumepata taarifa wote wawili hawapo.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mdogo alikuwa na mkubwa, mama mtu ana miaka 33. Mtoto alikuwa na miaka 12, 13.
Hajawahi kunihadisia na wala hatuna historia kwamba Mwavita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu. Hata Salma alikuwa na shida tena, hata jana tu alikuja pale kwangu akaniambia nataka nikuletee nguo yangu unishonee. Ilikuwa ni saa 11. Nikamwambia sawa. Ndio hivyo tena basi.
Ungetamani serikali ichukue hatua gani kwenye kushughulikia ile jambo?
Naomba tu serikali iingilie kati, Mama Samia tuone. Matukio yamekuwa mengi, hususan hapa kwetu Dodoma, yamekuwa mengi Dodoma. Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi, leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame. Tutazame. Mungu, natosha.
Ilikuwa hivi usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka tu ndo kamuone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alipofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali. Mama alilala na wadogo zangu wawili, mimi nililala chumbani kwangu.
Kwa majina naitwa Yona Lubano Wami, mwenyekiti wa mtaa wa Muungano A, kata ya Mkonze. Nimepigiwa simu saa 9 usiku. Baada ya kupigiwa simu nikasema kwamba ninakuja huku na tukio limetokea, kuna mama amejeruhiwa yuko ndani, mtoto amejeruhiwa yuko ndani. Sasa baada ya hapo ikabidi niamke, nikavaa, nikaanza kuondoka. Baada ya hapo nikaja moja kwa moja nyumbani hapa. Baada ya kufika kuingia tu chumbani nikakuta mama damu zinamtoka, mtoto damu zinamtoka, ameanguka kwa chini. Sasa nikaanza kuhoji. Hawa inasemekana walichukua hii ngazi ilikuwa ya jirani hapa, wakaweka hapa kwa sababu ndani kulikuwa kumefungwa, kuingia hawawezi. Kwa hiyo wakapita juu kwa juu, wakashuka kwenye kochi. Baada ya kushuka kwenye kochi, sasa akatafuta ufunguo. Baada ya kutafuta ufunguo, akafungua mlango kawa wazi. Sasa ndo akaingia kwa mama na mtoto, kwa sababu alikuwa mama na watoto wawili. Yule mtoto mdogo alikuwa amelala. Wakamwanzishia mama yule na mtoto, wakawahalasi kama tunavyoona, wakawaharibu haribu, sijui walikuwa na kitu gani cha ncha kali na kuwatoboa toboa. Basi nikakuta mama tu kwa kweli nikuta yani yuko tabani, hajitambui, na mtoto yuko chini nayo tu hali yake sio nzuri, ila mtoto alikuwa anageuka hata kidogo. Unaona kwamba huyu afadhali anageuka hata kidogo, lakini mama alikuwa hageuki, hajitambui. Tukambeba yule mtoto, majirani hapa wana magari, wakaleta magari yao, tukambeba yule mtoto, tukampakia, tukambeba naye mama, tukampakia, hajitambui.